Karibu Tuzo Online.
Kwa jina naitwa Ahmad Rashid Msabaha, ni mzee wa Simba na vile vile nishawahi kuwa mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa na bado niko tawi la Mpira Pesa. Ndugu waandishi habari, tunashukuru kwa mwito huu umekuja kutusikiliza hapa video vyetu wana Simba. Kama ulivyotoka kuongea wana Simba wengine waliopita hapa, mimi bado nitagusia pale pale. Nadhani kuhusu Ndalagige ambao tayari nadhani alishakula kiapo kwa mechi zote za Simba aweze kufanyia unyama. Na kilio kikubwa mimi bado napeka kwa mwenye rais wa TFF bwana Zakaria nani Karia. Karia kwa kauli yake mwenyewe akiwa mwenyekiti, akiwa rais wa TFF alishazungumza kuwa ndani ya madaraka yake watu anayefaidi nani uongozi wake yeye ni Young African. Mimi labda nitaje tu, sina baba kuficha. Alishazungumza kwa kinywa chake katika watu wanaofaidi utawala wangu mimi basi ni Young African, nawasaidia kwa 100%. Watu wengine wanasema Karia Simba. Karia sio Simba, Karia ni Coast bwana. Sio Simba. Ila kwa upande wa Pindo hao tuliwataja. Angalia mwamuzi wake alifanya jana, kitendo alichofanya jana. Laiti ingekuwa upande huo tu cha sisi jana, ile penalty angetoa. Au upande mwingine huo penalty ile angetoa. Kwa hiyo tunampa onyo. Na sio onyo, hatumtaki. Vinginevyo tutachukua hatua nyingine ambayo tutajua sisi wenyewe, hata kwa ndumba. Mimi nasema kwa tutampia kipapayo atakaa nyumbani kwao mwaka, atakuja kutafuta sisi hapa. Tumechoka naye. Ujumbe usiokate ufikishe hivyo mkavu mkavu hivyo hivyo. Tumechoka. Yeye kama katoka Sumbawanga sio sisi tunajua tumetoka wapi, hatuwezi tumetoka wapi. Tumechoka naye. Sababu anafungiwa, anarudishwa. Sasa sisi tutamfungia moja kwa moja. Maana hayakuja kwa maagizo, baki sio miaka 10, miaka 10. Na kweli nia miaka 10 yao inatimia. Hata yule referee lazima referee namba 2 alikuwa msaidizi wake. Zaidi aliona sasa penalty iko zaidi kabisa. Anaangusha nani wingi wetu yule. Kashinda kumwambia referee, kuonyesha kibandika kama bwana hii ni penalty. Kwa sababu lao lote moja. Toka kwa utao ushapata maagizo. Maagizo haya sisi tunafanyia kazi. Na sio kwa huyu peke yake. Yoyote atakayekuja kutufanyia Simba hilo, sio tutamkalia kitako. Mimi nazungumza kwa kinywa kipana na msikate neno hata moja, lipekeni hivyo hivyo zima zima. Kama yeye anafungia mechi 6 mwaka anaulishwa, sisi tutamfungia, atakaa kwao huko Rukwa, hata kuja tena Dar es Salaam kuchezesha hapa. Yaani unajua kabisa tukifunga sisi jana au kutoka draw tayari wale wanatakao watakuwa wamesimama pale juu. Hiyo ndio lengo lao. Hiyo miaka 10 wanaitaka au miaka 20 wanaitaka, hiyo imetimia pale pale. Kwa milango ilikuwa ndugu waandishi habari, kwa ndugu kiongozi huyo mwamuzi huyo Ndalagige, mambo anayotufanyia. Vinginevyo asichezeshe mechi ya aina yoyote ya Simba. Yoyote ile. Hata kuwa reserve wa refari asiwepo, hatumtaki. Au atako, au awe kabisa siku hatumtaki. Mimi langu ni hilo tu. Asante sana.
Moja.
Kwa majina naitwa Jafari Saidina Kiwanga, au kwenye mitandao nafikiri waandishi wa habari si wageni, Mzee Malinyi. Mmenizoea kwa jina la Mzee Malinyi. Na huwa sipepesi macho, mimi huwa nanyosha tu. Cheo changu mimi ni mwenyekiti wa tawi la Simba Chui Temeke. Nimekuja hapa, tumekutana hapa tuwaeleze ndugu waandishi wa habari, mtufikishie hichi. Sawa, kwa TFF, bodi ya ligi, kamati ya masaa 72 na chama cha marefali. Kwa jinsi tunavyoonewa Simba. Sawa, tumevumilia, sasa tumechoka na marefali. Si mara moja, kwa sababu hata hizi mara zote anazochukua Yanga ubingwa, mechi nyingi sisi tunadhulumiwa na marefali. Sawa, Yanga ana mbinu nyingi zaidi za kutaka yeye kutaka ubingwa achukue, na hutumia sana marefali, kwa sababu hata marefali kwa namna nyingine Wengine mpaka wanakwenda wanasomeshwa na hiyo timu. Kwa hiyo wanarudi kiwanjani kulipa fadhila. Tumeona mechi ya Zanzibar, wamesema wanakwenda kutufunga mara 7. Tukawaambia Zanzibar hamwendi kutufunga mara, tunakwenda kuwafunga. Mtake mtake, tunakwenda kuwafunga. Wakasema tunakwenda kuwafunga mara 7. Hivi tangu tumerudi Zanzibar mmewasikia tena wanaongea habari tumewafunga mara 6, mara 6, mmesikia tena neno hilo? Sio wamenyamaza. Na tumekwenda kule tukawafunga kweli. Ila waamuzi tu kwa mipango yao, akiwemo na Kayoko. Kayoko tulimkataa kabla tujaanza, hatumtaki Kayoko kwenye mechi zetu, ameshatuumiza mara nyingi. Wakang'ang'ania, wameng'ang'ania kumweka Kayoko awe ni mwamuzi wa akiba. Sawa? Mshika kibendera analikataa goli zaidi, halina ubishi. Na wao wenyewe TFF wamekuja na wao bodi ya ligi wamekubali kwamba wanamfungia yule mshika kibendera na mwamuzi kwa kulikataa goli halali la Simba. Lakini bado wanapowafungia Simba hatufaidiki, tushaumizwa. Kesho wanarudi. Arajiga jana mmeona mpira aliochezesha jana. Nilipomwona Arajiga tu kiwanjani niliwaambia watu pale tulipokaa kwamba hapa leo matokeo yatakuwa magumu, huyu hafai. Hafai kabisa, hafai. Kesho tuumiza mara nyingi na Yanga mechi mbili. Hiyo Azam mechi ile ya Soa pale alikuwa yeye siku ile pale katufanyia mambo ya ajabu. Sawa? Anatoa kadi, wengine wanafungiwa kwa ajili yake yeye. Na kweli mmeona penalty zaidi ya Libasse Gueye. Haikuwa na ubishi. Hata ukimpelekea Kolina sasa hivi kuwasiliana naye Kolina, hebu hii inatakiwa nini? Atakwambia Kolina, hiyo penalty zaidi haina ubishi. Anakataa, anajifanya haoni na mshika kibendera wake. Sasa tunachoweza kusema wana Simba wote Tanzania kuanzia sasa hivi, TFF, bodi ya ligi, kamati ya masaa 72 na chama cha marefali, Arajiga hatumtaki, Kayoko hatumtaki kwenye mechi zetu, huyu Alisasi hatumtaki kwenye mechi zetu. Ndio wanaotuumiza, wanatumika na Yanga zaidi kabisa, wanatumika na Yanga ule kuficha. Hatuwataki. Kama mtang'ang'aniza kucheza mechi za Simba, sisi kama wana Simba sasa tunasema hivi, dini tutaacha pembeni kwanza, tutakuwa kama kina Boca Juniors huko Brazil huko. Pambano litakuwa liishi, akichezesha huyu pambano aliishi. Hatushindwi. Hatushindwi umatuli kuingia kiwanjani tukamchomoa refari tukatoka naye tukaenda kumalizana naye, basi we point toa tu, lakini tunataka heshima iwepo, haki yetu ilindwe, marefari wafuate sheria 17 za mpira. Sawa? Hatufichi, tunawaomba hao marefari hawa na wengine au sio wengine waliokuja sasa hivi. Huyu Mwinchui naona amepewa adhabu ile, naona atajifundisha, ajifundishe. Na yeye akiwemo ataingia vile vile. Kwanza amekuwa mzee, hata kukimbia hawezi kufikia matukio. Ndio kwa mara ya kwanza kuna refari mzee namna ile. Tunawaomba TFF, chonde chonde TFF, msitake ubaya wana Simba. Sisi ni mashabiki bora Afrika. Sasa kama mnataka kutufutia hii sifa yetu ya ushabiki bora kwa sababu ya kuitafuta haki, sisi tutaachana na ile ya ushabiki bora ili tupate haki yetu. Hatushindwi. Tunawaomba marefali, nendeni mkacheze sherehe 17 kwenye mechi za Simba. Sio kutumiwa mwaka huu kama ubingwa mtu achukue kwa nguvu zake mwenyewe. Na hatushindwi. Ubingwa bado, tutapambana mpaka mwisho. Nakumbuka hapa 2003 mpaka asubuhi, mpaka saa 9, mpaka saa 10 tuko pale Morogoro uwanja wa Jamhuri. Sisi ni washindi watatu tukimaliza mechi. Huyo nyuma mwiko yeye bingwa kaenda na Kanga Mbeya, anakwenda kucheza Prison. Vijana wanacheza na Mtibwa wanacheza kule. Huyo Yanga akitoa draw, Mtibwa akishinda bingwa. Mimi siwezi kuwa bingwa. Matokeo yake mpira ulichezwa saa 12 moja kasoro Simba bingwa. Sawa, Simba bingwa. Sasa ili hapa hizi point tatu wala hatuna shida nazo. Tunapigania haki yetu, wana Simba tupigania haki yetu. Mwaka huu si mabingwa tu. Hakuna kutuzuia. Sisi mabingwa tu. Tupiganie haki yetu. Marefali, refari yoyote anaionea Simba kuanzia sasa tumalizane naye.
Sahihi.
Tunaona huko Kongo wapi marefa tunashikisha adabu kwa sababu imefikia sasa hatua refari akijana hajamaliza nyumba anasubiri mechi ya Simba tu. Mechi ya Simba nitamaliza nyumba yangu. Au nitanunua gari, mkopo wa gari nitamaliza mechi ya Simba. Tumekuwa kimya mno. Tumekuwa kimya mno. Unajua kuna wakati haki yako ukiidai kwa sheria, ukiidai kwa amani, ukiona haiwezekani, unataka utumie nguvu ili haki ili irudi na heshima iwepo. Tunatakiwa na Simba tusimame wima viwanja vyote Tanzania sasa hivi.
Sawa, kwa sababu tumeona bodi ya ligi, TFF, kamati ya masaa 72 na chama cha marefali kinatumika na nyuma mwiko. Tangu ameondoka Umande Chama kuwa mkatibu wa chama cha marefali, sasa hivi sisi tunaonewa tu. Huyu katibu wa chama cha marefali alikuja sasa hivi anajifanya kama pamba, anaziba masikio. Hata tunamwambiaje? Sisi tutamuonyesha, hatusiti kitu hicho. Mnaona mechi ya jana inafanywa kabisa, mwenyekiti wa bodi ya ligi Mohamed Nasoro alikuwa CEO wa Yanga, alikuwa CEO, hapana, sio wa Azam. Sawa, tunacheza na Azam, kamuunganiza Arajiga, sikatengeneza mazingira kwamba hawa safari wamekuja kutufunga, wanakuja kutufunga. Hatutapata bahati kama ile ya uwanja wa Taifa, kwa sababu usajili huu unalipa, na kweli tulikuwa tunawafunga jana. Mwamuzi anafanya uhuni ule pale. Kwa hiyo kwenye sheria 17 za mpira Simba, sheria ya penalti Simba hana hiyo. Iwe tufanyiwe sisi sawa, iwe kwetu sisi imefanyika, hata mtu akufanyia penalti akidondoshwa atatolewa penalti, Simba afungwe. Sasa tunaomba marefali, chonde chonde marefali, hatutaki ugomvi, tunataka twende viwanjani tukaangalie mpira kwa usalama, turudi kwa usalama. Tunaitaka sana amani. Chonde chonde tunaomba marefali, chonde chonde tunaomba Waziri Makonda ukae na watu uongee nao. Hatushindwi kumalizana na marefali, hatushindwi kumalizana na marefali. Litakalokuwa na liwe, tutajitoa. Asante sana.
Sahihi.
Na poleni sana kwa kutingwa na shughuli zenu, lakini mmetukimbilia sisi wana Simba hapa kwa sababu tuna mambo yetu ambayo yametusibu pale. Kwa jina naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya au almaarufu kama Mwaipaya OG, ni katibu wa masuala ya usalama katika kijio cha Mwembe Simba, eneo la Mwembe Yanga. Na kwa nini mtajiuliza eneo la Mwembe Yanga lakini kuna kijio cha Mwembe Simba? Kwa sababu tulikiteka tukaweka makazi yetu pale, na mpaka sasa vyombo vyote vya habari wanajua kwamba kijio cha Mwembe Simba kiko eneo la Mwembe Yanga. Kwa nini tumekuja kwenu nyinyi hapa? Kwa nini tusipige tu kelele mitaani huko kama walivyo Wagongo? Lakini tumekuja hapa kwa sababu tunaamini kamera zenu hizi, maiki zenu hizi hapa zitafikisha ujumbe mpana kabisa. Tunajua kabisa hizi media hizi mawaziri wanaziona, rais mwenyewe anaziona, wale Skaria na anaziona, Arajiga anaziona, yeye na mke wake wanaziona. Na ndio maana tumekuja kwa sababu kumfikishia ujumbe Arajiga. Arajiga ni nani katika nchi ya Tanzania? Arajiga? Why Arajiga? Eh? Arajiga ni nani? Arajiga unakataa penalty dhahiri kabisa Libasse Gueye. Thamani ya Libasse Gueye Arajiga, mshahara wake unaweza ukajenga nyumba zaidi ya 5 kwa thamani yake, mshahara wake tu wa Libasse Gueye. Wewe unadhani klabu ya Simba imewekeza mabilioni mangapi katika nini? Katika kuweka nani kuunda kikosi chao? Ni hela nyingi zaidi zinatumika, lakini tunakuja kudondoshwa na hawa marefari. Na mimi nimeenda mbali zaidi, tuliwakataa marefari huu mwaka wa pili unakwenda huu. Mwaka sisi ni kama watatu. Kijio cha Mwembe Simba tulishakataa marefari hawa. Wa kwanza tulimkataa Ahmed Arajiga, ana makosa zaidi ya milioni 2 Arajiga huyo. Tukamfuatia Kayoko, tukaja hata Elsasi, tukaja Tatu Malongo, tukaja Jonis Alukia, ameingia Nasoro Mwichui, na kuna mtu mmoja anaitwa Mdowe ambaye katuharibia mechi ya wapi? Ya Mwanza kule. Sasa kwa nini kila mara wanataka kuangalia upande wa pili wa nini? Wa klabu ya Simba? Mimi napenda kuwakumbusha nyuma kabisa, kwa sababu klabu ya Simba kuna kipindi walishapitia katika hizi vurugu ambazo zinatakiwa hizi, yani zifanye vurugu hizo. Kuna kipindi klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Simba walishafanya vurugu kubwa zaidi katika nchi hii hapa. Kipindi fulani hivi nakumbuka kabisa kipindi hicho. Kipindi hicho ilikuwa ni Simba na Yanga. Kenneth Mkapa anafunga goli pale, basi itokea vurugu katika uwanja shamba la bibi pale, wachezaji wa Simba walienda kuvalia jezi kituo cha Ng'ombe Polisi, kina Gebo Peter, kina marehemu Emma Peter. Watu wanataka kuturudisha kule. Simba na ASEC Mimosas, watu waliutarget uwanja ule pale. Wachezaji wa Simba katoka katika hali ya sitofahamu. Tunataka kurudisha huko kwa sababu gani? Kwa nini wanataka kunajisi mpira? Au ndio yale mambo ambayo anazungumzaga nani wale Skaria aliyotokea kipindi kile? Na mimi naenda mbali zaidi kuona kwamba mwaka jana ili trend sana, kuna barua moja ili trend sana ya kutoka TFF. Baada ya Yanga kusema wanaidai TFF, TFF akasema wanaidai Yanga. Wakatoa barua tena, imetoka kwa katibu wa nani wa TFF, barua kabisa imeonyeshwa Kwamba Yanga aliandika barua kwamba walipiwa wachezaji wao wa kigeni dola si 80 si dola ngapi, mimi sizielewi hizo, umeelewa? Alafu akiwa mabingwa deni itakatwa pale pale. Sasa mimi nauliza sasa, hata tujiulize hata waandishi wa habari, ina maana TFF wameikopesha Yanga hela, wamelipiwa nani wachezaji wao. Sasa nani, yani TFF wanataka nani awe bingwa? Akili ya ziada itakutuma kwamba TFF wenyewe wakijifungia chumbani wanataka Yanga hayo wawe bingwa ili mradi nani deni lao walilipe pale. Na kwa nini Yanga amefanya sana mapinduzi kuondoa bodi ya ligi? Kina Almas Kasongo walikuwa na makosa wala kitu kwa nani? Tunawaambia wanajirekebisha. Safari tunajua kina nani waliokuja nani nyuma yao hapa. Kuna mtu yuko Azam pale. Kusi kuna watu, kuna kamati ya masaa 72 imekaa na wahuni, yani wahuni kibao tu kamati ya masaa 72. Mtu anaonesha utovu wa nidhamu anafungiwa mechi tatu na faini si milioni 4. Wakati kipindi cha nyuma kina Athumani Chuji wamefungiwa mwaka mmoja. Sasa tukirudi kwa ama refari, jamani, itafika kipindi kama alivyosema mwenyekiti wangu kwamba tutaacha mambo mengine pembeni, tutashikisha adabu. Huo uwezo upo na nia ipo, kila kitu kipo kwa sababu ya kuipambania klabu ya Simba. Na tukubali, na sisi tunasema kabisa wale marefari hatutaki hata aje kuangalia mechi yetu, hatumtaki. Ahmed Arajiga, umebeti mechi ya jana kwa sababu mke wako apate hela. Umeelewa? Umebeti mechi ya jana, unakuja kwenye hadhara ya watu, umetoka nyumbani umebeti kwa sababu unaenda kunyima matokeo klabu ya Simba. Watu tutakwenda wapi hapa? Na ndio maana tunasemaje sisi? Tunataka sisi tufunge kwa haki sisi. Sisi tumeshafungwa mechi kibao kwa haki, mechi na Azam wanatufunga kwa haki kabisa. Tunafunga kwa haki, lakini sio mechi ya jana jamani. Ile mechi ya jana tunaona kabisa faulo za wazi zinafanyika, penalti ya Selemani Mwalimu kadondosha ndani ya 18. Nasoro Saduni amekamata mpira, Ahmed Arajiga yuko miguu miwili anaangalia pale ile tukio lile pale. Hata lile. Kwa nini hiyo klabu ya Simba? Kuna mwaka mmoja amependelea klabu ya Yanga, Zabona Mayombi amesia kaenda kutoa mpira, kapiga tackle ni mpira pale, mchezaji wa Yanga Clement Mzize akadondoka akaweka penati, kadi nyekundu akapigwa Zabona Manani Mayombi. Kesho yake ile kadi ilifutwa. Kama mnakumbukumbu, kadi ilifutwa. Lakini kwa nini iweje kwa upande wa Simba? Tunachoomba sisi bwana, bodi ya ligi hatuna imani na bodi ya ligi, hatuna imani na Wallace Karia. Wallace Karia hatuna imani na wewe, kwa sababu umewafumbia macho haya. Kwanza hujachukua hatua ya kumfungia Mchui. Hatujamuona jela Mpanga, Kasimu Mpanga, hatujamuona jela Nasoro Mchui, wakati kwa kauli yako mwenyewe ulizungumza kwamba mtu atakayeharibu mechi ataisha.